Kwa asilimia 90 kama sio 95, tumshukuru Mwenyezi Mungu, ligi inaenda vizuri. Kama ulivyoona tumepata matokeo. Mgeni kashinda leo Tabora, kamfunga Morogoro 2-1. Ina maana matokeo kokote yanaweza katokea. 2-1 Real kafungwa Real Family na Igembe Sabo. Kule Dar es Salaam Kibada na Azam mpaka na sasa hivi sijapata matokeo, lakini ilikuwa ni 4-3. Kibada mwenyeji naye kashafungwa na Azam ilikuwa mpaka dakika nafikiri za mwishoni. Sina hakika sasa hivi umeisha, sijajua. Matokeo ni hayo hayo. Matokeo ni hayo hayo ya 3-4, lakini unaona kama hapa mechi ilivyokuwa ngumu, mechi nzuri, kulikuwa na changamoto za hapa na pale, kelele nyingi zilikuwa nalalamikiwa na waamuzi, lakini kiukweli timu ya Uhuru si kwamba watu wanavyowafikiria kwamba wana roho katili, hapana, ni watu wakarimu. Mimi nimeona hii mara ya pili wanawakarimu sana wenyeji, of course, kwa namna moja au nyingine, kwa namna moja au nyingine wanawakarimu sana watu, lakini walisema changamoto kubwa ni waamuzi. Leo tukaona kidogo tuchanganye waamuzi, tukawatoa mkoa wa karibu wa Arusha. Kama ulivyoona mechi ilikuwa fairly, hata wenyewe Simba wamekubali, wasema hakuna changamoto ya waamuzi kwa mkoa wa Kilimanjaro. Ile ilitokea, nafikiri ilikuwa ni fundisho kwa hao wengine. Kwa hiyo tumshukuru, ligi inaenda vizuri, changamoto mbili tatu zipo za kifinancial, lakini tunaamini inshallah kadri tunavyoenda tunaweza tukafanikiwa na ligi yetu ikawa bora kuliko ligi nyingine ambazo zinachezwa.